Juste comme un arbre planté près des eaux, je ne chancelle pas. Je ne chancelle pas. Je ne chancelle, je ne chancelle pas. Je ne chancelle, je ne chancelle pas. Juste comme un arbre planté près des eaux, je ne chancelle pas. Si je le crois toujours, je ne chancelle pas. Il ne me déçoit point, je ne chancelle pas. Juste comme un arbre planté près des eaux, je ne chancelle pas. Je ne chancelle pas. Je ne chancelle, je ne chancelle pas. Je ne chancelle, je ne chancelle pas. Juste comme un arbre planté près des eaux, je ne chancelle pas. Je ne chancelle pas, je ne chancelle pas. Il est bien le leader. Je ne chancelle pas, juste comme un arbre planté près des eaux. Je ne chancelle pas. Je ne chancelle pas. Je ne chancelle, je ne chancelle pas. Je ne chancelle, je ne chancelle pas. Juste comme un arbre
Lina hili na Mungu abarikiwe, liko namna hiyo. Hivyo ndivyo tu ilivyokuwa wakati Yesu alipokuja mara ya kwanza. Kila mtu ana fundisho fulani, kila mtu ana hili. Itabidi liwe ni jambo fulani lililotumwa kwetu kutoka kwa Mungu, na Mungu ameliahidi. Na jinsi pekee atakavyofanya jambo hilo ni kudumisha mtindo wake ule ule. Aliahidi kututumia katika siku hizi za mwisho kulingana na Malaki 4, nabii juu ya nchi ambaye angeugeuza mioyo ya watu, mioyo ya watoto warudie baba wa kimitume tena. Aliahidi jambo hilo katika neno lake, Luka 17 na mahali pengine pengi ambapo yeye aliahidi jambo hilo, ya kwamba yeye yale atakayofanya katika siku za mwisho kuleta kitu hiki kwenye neno lililothibitishwa. Unaona, mtu anaweza kusema jambo lolote, bali Mungu asipolifasiri neno hilo. Unaona, sasa tunafasiri yetu wenyewe, tunasema linamaanisha hivi na hili, la Kimethodisti linasema hivi, la Kibaptisti linasema hivi, la Kipentekoste lilisema hivi, la Umoja linasema hivi, la Uwili linasema hivi, na lo jamani, haya basi. Lakini Mungu hahitaji mfasiri yeyote, yeye hujifasiria mwenyewe, hulifasiri neno lake mwenyewe kwa kulithibitisha katika wakati huo ambao limekusudiwa, wakati ambao limetolewa. Hatuishi katika wakati wa Kipentekoste, tunaishi katika wakati mwingine. Unaona, hatuishi katika wakati wa Kimethodisti, tunaishi katika wakati mwingine. Tunaishi hapa juu kwenye wakati wa bibi harusi, kuitwa kwa kanisa na kulikusanya pamoja kwa ajili ya kunyakuliwa. Huo ndio wakati tunaoishi. Kwa maoni yangu maaminifu, hiyo ni kweli kabisa. Na kitabu hiki ni kitabu cha unabii. Waaminio wake wanaamuriwa kukiheshimu na kukisoma na kumwamini mwandishi wake, kwa kuwa kila neno lililoandikwa humo ndani halina budi kutimia. Kila kitu kilichoandikwa hakina budi kutimia, kwa kuwa ni Yesu Kristo katika kila wakati. Yeye yule jana, ilikuwa ni Yesu Kristo aliyekuwa katika Nuhu, ilikuwa ni Yesu Kristo katika Musa, ilikuwa ni Yesu Kristo katika Daudi, ilikuwa ni Yesu Kristo katika Yusufu. Ni Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Na ni Yesu Kristo miongoni mwa watu wake leo akifanya mambo yale yale aliyoahidi angefanya katika wakati huo. Ni Yesu Kristo. Lakini kanisa limekuwa kavu sana, mbali sana, kama vile ndugu alivyosema hapa, na makanisa yetu yanakuwa vivyo hivyo mpaka hatuna budi kupata kitu cha kututikisa turudi kwenye neno.
Ndiyo.
Unajuaje litafanya hivyo? Halina budi kuja kulingana na mpango wa Mungu mwenyewe.
Ndiyo.
Haliwezi kuletwa na mlei, halitaletwa na mfanyabiashara, haliwezi kuletwa na makanisa. Mungu ameweka mpango wake. Zungumza hapa Shreveport hivi majuzi katika matangazo ya kitaifa ya redio kote nchini ya kwamba kujaribu kumfanyia Mungu kazi bila kuwa ni mapenzi yake. Daudi alijaribu kulirudisha sanduku la Mungu nyumbani. Yeye alikuwa ni mfalme aliyotiwa mafuta. Mbona aliwataka shauri wajumbe wake, maakida wake wa maelfu na makumi elfu na kadhalika, nao wote wakasema hilo ni neno la Bwana. Nao wakamtaka shauri kuhani, hilo lilikuwa ni zuri sana. Wote wakavuvia sana, wakapaza sauti, wakafanya kila tendo la kidini lililokuwapo, nalo lilikuwa ni kinyume kabisa cha mapenzi ya Mungu, kwa kuwa kulikuwako na nabii nchini jina lake Nathani, wala hata hakutakwa shauri kuhusu jambo hilo. Unaona, nasi tuliona halikufanikiwa, ingawa walikuwa waaminifu wakijaribu kumtendea Mungu kazi. Nawe unaweza kuwa mwaminifu sana, bali mpaka tutakapojua tunalofanya, tunapigana na upepo. Rudini kwenye neno la Mungu na mlainike sawasawa, kisha mwende, ndipo mnajua. Kama vile askari hajui la kufanya mpaka apate amri ya kufanya jambo hilo. Inatupasa kuwa askari wa Kikristo na kupata amri kutoka kwenye Biblia kwa ajili ya saa hii sasa. Si maagizo ya jana, maagizo ya juzi, bali maagizo ya leo, njia tutakayopitia tupate kujua saa tunayoishi. Matukio haya ya kisasa yanatupita kwa upesi kupita kiasi. Siku moja tutakuta kwamba tutaachwa nyuma bila chochote na tushikwe tutiwe muhuri kwa chapa ya mnyama kabla hatujajua.
Ndiyo.
Sasa na kwa subira inatupasa kungojea jambo hili, kwa kuwa unabii ulioahidiwa kila mmoja wao hauna budi kutimizwa katika wakati wake.
Ndiyo.
Kwa kuwa unatutabiria, mwandishi amekwisha kufanya hivi, nasi tunangojea kumwona akilifanya tena. Ni wakati wa jinsi gani tunaoishi? Kitu kama kalenda. Unaangalia kalenda upate kujua ni siku gani ya mwaka unayoishi, na unaangalia Biblia ya Mungu kuona ni wakati gani tunaoishi.
Ndiyo. Ndiyo.
Hatuishi katika wakati wa Kimethodisti, wakati wa Kibaptisti. Tunaishi katika wakati wa bibi harusi, kule kuitwa, kurudishwa kwa Mungu kupitia kwenye mkondo ambao yeye aliahidi kulirudisha. Aliahidi kufanya jambo hilo. Lakini kama ilivyokuwa katika kila wakati, watu wanamwacha mwanadamu aweke fasiri yake mwenyewe kwalo kwa theolojia, wala hawataamini thibitisho la kiungu la Mungu la jambo hilo. Hiyo ni kusema fasiri ya Mungu, Si yale nayosema, yale mtu mwingine anayosema, bali ni yale Mungu ameahidi na yale Mungu anayofanya yanathibitisha ya kwamba ni Mungu anayejifasiria mwenyewe neno lake. Waliwaambia ninyi wa Pentekoste miaka 45, 50 iliyopita, mama zenu walitoka kwenye dhehebu na kukilaani kitu hicho na kutoka kwake, halafu kama mbwa kwenye matapiko yake, moja kwa moja mkarudi ndani yake tena, kafanya jambo lile lile lililoliua kanisa hilo, lilijiua kwa kitu kile kile. Sina kitu dhidi ya watu walio mle ndani, sina kitu dhidi yake. Ni mifumo ya kitu hicho ndiyo inayofanya jambo hilo. Nyumbani mimi kwenda nyumbani, sihubiri jambo hili kwenye mkutano wa mtu mwingine. Nitahubiri mburuzo wa yule nyoka, na muusikilize kama mkizichukua kanda hizo. Na tazama, walikosa kuona thibitisho la unabii wa neno la Mungu likitimizwa. Kama makuhani wale walikuwa wamepanga sawasawa kabisa jinsi Masihi atakavyokuja, walijua kile kitakachotukia. Mafarisayo walikuwa na wazo lao, Masadukayo, Maherodi na wengine wote walikuwa na mawazo yao. Bali yeye hakuja, alikuja kinyume na kila mmoja wao, bali kulingana na neno hasa. Yesu alisema jambo lilo hilo lilikuwa lipo hapa. Kama mngalinijua mimi, mngaliijua na siku yangu. Kama mngalijua, mngalinini. Nasema vema, Musa, tuna Musa. Nasema mbona kama mngalimwamini Musa, mngaliniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini unaona, wakati Mungu alipokuwa akithibitisha yale hasa aliyokuwa ameahidi, walikuwa wamejipangia njia fulani ya heshima ambayo Yesu alipaswa kuja na nini? Inamaanisha Masihi. Ilibidi Masihi aje moja kwa moja kwenye kundi lao, la sivyo hakuwa Masihi. Vema, ndivyo ilivyo, ni karibu hivyo siku hizi. Kama huoni kupitia kwenye miwani yangu, uangalie hata kidogo. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndivyo ili ilivyo tu. Sisi, hiyo ni kweli. Tunachukia kuanzia jambo hilo, lakini ni kweli kabisa. Katika Waibrania 1:1, Mungu kwa sehemu nyingi aliandika Biblia kwa njia yake mwenyewe aliyoichagua. Hakuiandika kamwe kwa wanathiolojia, wala halifasiri kwa wanathiolojia. Kamwe hapaja kuwako na wakati ambapo wanathiolojia walipata kuwa na fasiri ya neno la Mungu. Fasiri huja tu kwa nabii. Na njia pekee tunayoweza kutoka kwenye mchafuko huu ni Mungu kututumia nabii huyo. Kweli kabisa. Njia pekee tu itakavyofanywa, imeaminiwa, imetarajiwa na kutimizwa. Unaona, haikuandikwa na mwanadamu, bali iliandikwa na Mungu. Si kitabu cha mwanadamu, si kitabu cha mwanatheolojia, ni kitabu cha Mungu ambacho ni kitabu cha unabii kilichoandikwa na manabii na kufasiriwa na manabii. Biblia ilisema neno la Bwana linawajia manabii.
Ndiyo, ndiyo.
Hakika Jinsi hilo lilivyoonyeshwa vizuri ama ilidhihirishwa wakati Yesu alipokuja duniani, na Yohana alikuwa ndiye nabii wa siku ile, na yeye
C'est le cri de ma foi, plus près de toi. Dans les jours, les près des bons, des mauvais, tiens-moi plus près de toi, plus près de toi, plus près de toi, Seigneur, plus près de toi. Tiens-moi dans ma douleur, tout près de toi. Alors que la souffrance fait son effet en toujours plus près de toi. Seigneur, près, près de toi, Seigneur, plus près de toi. Donne-moi